Sasa ni hivi. Wewe kama unataka kuniroga mimi usipate tabu kutafuta majina yangu. Mimi naitwa Mkojani bin, andika kama una message. Naitwa Mkojani bin Nzuri.
Na nukuu sio kuandika.
Naitwa Mkojani bin Darwishi Tarabushi. Hayo ni majina ya upande wa ubabani. Upande wa umamani mamangu anaitwa Chituntu. Kwa hiyo ukitaka kuroga kwa jina la mama tumia hilo Chituntu, ukitaka kuroga kwa jina la baba tumia hiyo Darwish. Na tupeane siku 3 au 4. Ukishindwa wewe na nitafanya mimi.
Yaani bora hata nilivyokuona mama.
Kuna nini mbona umechangamka hivi?
Sio kwamba nimechangamka. Kwanza shikamoo.
Marahaba mzee.
Mimi mzima ila sasa hapa kuna shida kidogo.
Shida gani?
Vipi kwanza baba yupo?
Baba yupi?
Si nani mzee yule nani mmeo?
Sasa yule mume wangu unaniambia baba. Kweli jamani mimi naishi na baba, naishi na mume wangu.
Sasa yule sisi wenzio kwa kiheshima tunaitaga yule baba. Kwa hiyo akija tunaita dadi kwa Kiingereza.
Ah, vizuri.
Sasa yule mzee bwana mimi biashara yangu kule inafeli sababu waliondoka na vichenji vyangu.
Aliondoka na vichenji vyako? Lakini kapata dharura ndani ya siku 3 hizi hatakuwepo. Kaenda zake Tabata kwa mwanae.
Kumbe katoka. Mimi mwenyewe nilitaka nishangae sababu alikuwa anakuja mara kwa mara, lakini siku mbili tatu hizi hajaja, nikajua kashakimbia na deni langu.
Mume wangu mimi akimbia na deni lako wewe?
Sina
Kaenda tu kwa ajili ya matatizo mwanae yuko anasumbuliwa na ndoa yake huyo, kabidi aende. Lakini akimbia na deni lako anadaiwa shilingi ngapi mpaka akimbie?
Nani buku umesema mwanae ndoa?
Matatizo ya ndoa.
Ndoa yani vipi hapo? Hebu nieleweshe.
Binti yake kaolewa huko Tabata ndo kaenda kusolve hilo tatizo. Unataka ukamfuate huko huko?
Kumbe kaolewa tena. Yaani mimi nilikuwa napiga malengo mengine, nikasema yule nikiacha kumkuta ngoja nikamchokose binti yake nimwambie nampenda kama vipi ile iwe ndo mali.
Kumbe wewe kidogo hivi kidogo hamna eh?
Nani? Hamna, si sipo.
Kidogo.
Sasa hapo wewe una hata buku hapo ili nikamalize tu.
Msubiri, nimekwambia ndani ya siku 3 hizi atakuwa sharudi, vumilia. Kuna lingine?
Hamna, basi sawa. Akija mwambie mfikishie ujumbe kwamba
Nitamwambia.
Wazee hao ndo.
Aya. Basi ndio hivyo shoga yangu. Mambo yenyewe ndio hivyo. Kama nilivyokusimulia. Bwana, wifi yangu sasa hivi ndio ishamchoka. Yaani mpaka inafikia hatua sasa hivi napika chakula cha mimi na mume wangu naweka chumbani. Maana yeye nikisema apike chakula mwisho wa siku atakuja kuniwekea sumu. Si unajua sasa hivi mambo sio kuaminiana jamani.
Pole sana. Mimi naona bora hata ulivyofanya hivyo.
Wewe acha tu.
Maana ukiendelea kukaa naye shoga yangu na shaka siku ya siku kimya kimya kwa visumu wewe ndio hujui tena. Umefakamia. Lakini sasa shoga yangu, huyu baba lakini namwamini?
Namwamini. Namwamini babangu. Hajai niangusha.
Kweli?
Hajai niangusha hata kidogo.
Maana tena sija kawa ndio hivyo amefika na shamra shamra shangaa nafanya tena mambo amebuma.
Babangu hawezi kusema kitu kusema kweli afu asikifanye wala asikitekeleze. Babangu namwamini. Wakati nikiwa mdogo mdogo nishasikiaga tetesi. Lakini wakati huo nilikuwa mdogo. Kwa hili namwamini, najua atanisaidia vyovyote vile. Ila sio nimekusimulia shoga yangu, unaenda kusimulia watu wengine.
Wewe siwezi kufanya hivyo. Mimi na wewe tena.
Haya mambo ni ya ndani.
Najua kwanza na vitu kama hivi shoga yangu sio unamwambia huyu tunapata. Kwa sababu mimi ndo shoga yako.
Ndio hivyo.
Haya, yani ushanihadisia mimi.
Nimekuambia kwa sababu nakuamini.
Inatosha, mna kumwambia mwingine. Na mimi nitajitahidi kuyafanyaje? Kuweka hapa.
Uyaweke moyoni.
Siwezi kumwambia mtu yoyote. Sababu vitu bwana vikijulikana navyo sio vizuri shoga yangu.
Haya, lakini wifi yako si umemwona wifi yangu? Yule ndo wifi bana.
Nimemuona kweli yule wifi.
Wifi yule.
Shoga yangu wifi ulipata. Wifi kichefuchefu.
Nimepata. Yaani asijue kabisa nimemwonea kakake huruma, bado naye anataka kunichanganya.
Jamani.
Ndo hivyo.
Ndo mawifi wa mjini tena.
Umeona?
Vumilia, lakini hata kama wewe vingine havivumiliki shoga yangu.
Haya, wifi shoga yangu. Mimi ngoja nikuache niwahi. Maana akisharudi huyo mwanaume huko nyumbani akitaka kula sijapika hata kupika.
Basi sawa shoga yangu.
Haya, sawa.
Kamwandalie shemeji.
Haya, kwa heri. Haya.
Mzee, nina mawazo.
Na mawazo gani tena mwanangu?
Yaani wewe acha tu rafiki yangu. Sababu mimi mwenzio kuna langu nilikuwa nalo moyoni. Unaona? Hivi ngoja sasa.
Funguka sasa. Mbona kama unanificha ficha sasa?
Hivi una habari kwamba Moli nikaolewa?
Eh, kaolewa na nani?
Kaolewa na mshamba mmoja sijui wapi Tabata huko.
Ah. Nilikuwa sijui bwana. Lakini wewe ulikuwa unafukuzia pale? Ulishia wapi?
Sasa si ndio hivyo sema mimi mwenyewe sijawahi kumwambia ila nilikuwa nampenda kimoyo moyo.
Ah, sema mwanangu naye domo zege tatizo. Tu kila siku nani mzee kila siku yupo kijiweni kwako pale kwenye kahawa pale. Wewe ukimpata kahawa jelo yule mzee. Fresh.
Naye
Ungebaki kwa Moli tu. Sasa Moli umeshinda hata kumwambia kama unamtaka mtu paka kaolewa kwa mtu katoka kijiji cha pili sijui huko. Kaja kumuoa na huko hapa hapa.
naye kichwa mbangi kweli wewe. Sasa mimi nimpe yule mzee, naweza nikamwambia mzee anitongozee?
Mzee wewe si unampa mahali, danganya nani, danganya toto wewe si unajua.
Wewe ndo mnaliwaga bure nyie. Eti natoa mahali unalichanganya tu. Kama mzee kudia akadia bure, sawa. Na mimi nisingefanya chochote sababu nisijamwambia yule, nilitaka nikutume wewe, sawa. Sasa leo ndo napata taarifa yake kwamba kashaolewa.
Ah, basi wewe unakuja tena utafuta kidaftari kidogo nakuja na kufundisha hata swaga kidogo. Unapata swaga za kutongoza.
Swaga nini?
Maana wewe nakujua wewe domo zege. Wewe utaishia kula kwa macho hivyo hivyo.
Au sio?
Maana uje kunitambulisha hata mwanamke hata mmoja.
Sasa wewe demu wangu nikutambulishe, unataka umtake?
Achana na Moli. Ah, mimi nimtaki demu wako wapi? Sio mwenyewe wangu unafeli. Utakuwa una nini uko maya mwanaume? Usiwe na aibu, mwanamke unamfuata unamwambia.
Ulika nikutamile gwe. Wewe mwana unasarau. Yaani
Mimi sio nadharau wewe mwanangu, mimi lazima nikuelekeze.
sawa unanielekeza lakini huwezi ukasema sarau kama hizo.
Mimi mwanangu.
Eti mimi nakwambia Mulini kaolewa unasema mimi domo zege. Si ndio?
Sisi nakwambia kweli mwanangu. Kwani mimi nikwambia kweli kuna ubaya?
Sasa oya, tusije tukakozana mwanangu. Mimi mwenzio hapa nimefurugwa, nimechanganyikiwa, usiniletee mambo ya mambala mbwende hapa.
Kuona nipinga mwanangu.
Sio nakupinga na kuelekeza, wewe unaniambiaje mimi domo zege?
Ah, basi bwana ngoja nikuache.
Unaniachaje?
Mimi nakuelekeza na hata uelekezeke.
Sikia, nipe buku langu, sitaki nani na wewe. Lete buku langu. Wewe vipi? Alafu kama vipi urafiki tufunje baridi.
Nakuletea buku lako.
Oya, oya.
Nakuja.
Oya. Sikia sasa, ukileta hilo buku miwani yako ndio utachukua.
Sasa miwani mwanangu wewe ndo kwa buku.
Wewe vipi?
Wewe shika buku yako.
Ndio.
Nigie chenji yangu.
Change. Au tandae buku, tandae buku.
Nataka chenji. Ah, basi kama una buku na mimi nachukua nani? Simu.
Wewe acha ujinga bwana. Wewe utadai buku, mimi buku langu umekaa nalo siku ngapi?
Ah, wewe.
Acha ujinga bwana. Oya, mimi mtata. Oya, oya, usipende tupigane hapa.